Hatimaye ile safari ambayo ilisubiriwa kwa muda mrefu, ile ziara ambayo sio nyingine bali ya waziri mkuu wa India ambaye anakuwa ndio mkuu wa nchi hiyo na serikali kwa ujumla, ambaye si mwingine bali ni Narendra Modi, ametembelea nchi ya Ukraine ambako amepokelewa na mwenyeji wake Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye amempokea siku hii ya Agasti 23, Ijumaa hii. Na kubwa zaidi sasa ambalo watu wamelitegemea, kwanza kabisa waziri mkuu huyu amesema kwamba India wao hawajachukua upande labda wa Urusi, wao upande wao ni wa amani, na wakawa wameongelea vitu vingi sana kama vile wao hawasapoti mauaji ya watoto, na hiyo ikimaanisha kwamba yeye Russia akishambulia watoto kuuawa. Na hili pia alimwambia pia Rais Putin takriban zaidi ya wiki 6 ambapo alikuwepo ameenda nchini Urusi, na katika safari yake ile ya mwanzo ya Urusi iliweza kuleta shida sana kiasi cha kupelekea mataifa ya magharibi ikiwemo Marekani, ikiwemo Zelensky mwenyewe kuweza kulaumu na kulalamika sana. Lakini India wenyewe inaonesha kama katika namna ya kubalance, waziri wao mkuu huyu ameweza kutembelea tena nchi ya Ukraine. Na kubwa zaidi ambalo pia limeangaliwa katika safari hii ni kwamba hii ndiyo safari ambayo inakopo tangu kudondoka kwa Usovieti, miongo sasa mingi, lakini tangu imedondoka ile jamhuri ya Usovieti, tangu muda ule mpaka sasa hivi hakuwahi kutokea kiongozi mkuu wa India kama vile ambaye ni waziri mkuu au kiongozi mkubwa kama zaidi ya yeye wa dola ile ya India kuweza kutembelea nchi ya Ukraine. Lakini hii ndo inakuwa ziara ya kwanza ambayo imeonekana ni ya umuhimu sana, kwa sababu India ndiyo taifa sasa hivi tunasema la nne kwa uchumi mkubwa duniani, pia wakikua kwa kasi sana, lakini pia ndo wana idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo ziara kama hii ya India ni ziara ambayo ni kubwa sana. Tayari Marekani na washirika wake wameipokea kwa mikono miwili ziara hii na kuweza kuipongeza sana. Lakini mbali na hivyo, tunaona kabisa kwamba urafiki wa India na upande wa pili ambao ni wa Urusi hauwezi kuisha kirahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka ulioisha biashara baina ya nchi hizi mbili ilikuwa kwa kasi sana na kufikia zaidi ya dola bilioni 60, huku India akiwa ni mnunuzi mkubwa sana wa bidhaa kama vile mafuta pamoja na makaa ya mawe ambayo yanapatikana nchini Urusi pamoja na gesi ile. Kwa hiyo imekopo ni safari ambayo ni kubwa sana, ilisubiriwa muda mwingi na kuona je italeta matunda gani, ambapo Ukraine wenyewe wamesema wana matumaini makubwa kwa sababu India kama India ni nchi ambayo Urusi anaiheshimu sana, na wao wanaamini kwamba India ana ushawishi juu ya Urusi kufuatia kwenye kupatikana kwa amani na kuweza kuvimaliza vita ambavyo vimekuwa vinaendelea sasa kwa takribani zaidi ya siku 900 mpaka sasa hivi.
Hii hapo unayotazama ni Toyota Harrier, kali sana kama unavyoiona, ya mwaka 2006, CC 2360. Kilomita ambazo imetembea ni 48,000. Gharama yake ni shilingi milioni 37. Je, umeipenda gari hii na unahitaji? Basi shaka ondoa, unaweza ukaipata gari hii kupitia Mtashi Motors. Wa follow Instagram kwa jina la mtashi_motors, lakini kama unataka kuwapigia simu namba ni 0717 71 2221. Kama wanavyosema wao, Mtashi Motors ni magari makali tu.